Tukianza na habari za kitaifa ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan amesema uzinduzi wa kituo cha biashara na usafirishaji Afrika Mashariki ni hatua muhimu ya kuimarisha uchumi wa nchi kwa kuongeza mapato ya serikali, ajira kwa vijana na ushindani wa bidhaa za Tanzania katika masoko ya kikanda na kimataifa. Rais Samia ameeleza hayo wakati wa uzinduzi wa kituo hicho kilichopo Ubungo jijini Dar es Salaam, ambapo amesema mradi huo unatarajiwa kuleta mageuzi makubwa katika sekta ya biashara na usafirishaji, hasa kwa kuchochea mauzo ya nje na kuongeza upatikanaji wa fedha za kigeni. Amebainisha kuwa kituo hicho kitafanya kazi kama kitovu cha biashara na usafirishaji kwa nchi zote za Afrika Mashariki kwa kuwaunganisha wazalishaji, wasambazaji, wauzaji na walaji kutoka ndani na nje ya Tanzania.
Mradi huu ni wa kimkakati katika kutatua changamoto nyingi za biashara na usafirishaji zilizokuwa zikikabili nchi yetu na jirani zetu kwa muda mrefu. Masuala ya ukosefu wa miundombinu rafiki kwa wafanyabiashara, ucheleweshaji wa mizigo na gharama kubwa za uendeshaji wa biashara yanakwenda kupatiwa ufumbuzi. Kupitia kituo hiki, wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi wataweza kufanikisha shughuli zao kwa urahisi zaidi kwa kutumia mifumo ya kisasa ya kidigitali. Kwa msingi huo, ninawapongeza sana wawekezaji kwa ujenzi wa kituo hiki cha biashara na usafirishaji ambacho kitakuza ushirikiano wa kibiashara baina ya sekta binafsi za China na Tanzania. Vile vile, kituo hiki kitatumika kama eneo la kuwahamasisha au kuhamasisha mauzo ya mazao na bidhaa zilizoongezwa thamani hapa nchini kwenda masoko ya nchini China na masoko mengine nje ya nchi.
Pia amewataka wazalishaji nchini kuhakikisha bidhaa zinazozalishwa zinakuwa na ubora unaoendana na hadhi ya jina la Tanzania.